Niseme tu kwamba kocha Hamdi ana kila sababu ya kuweza kuangalia wachezaji wake wana ubora katika maeneo gani. Kuna wakati unawaona Coast wamekaa kwenye eneo lao, ambacho kinachomisi kwa Young Africans kwenye finishing ni ubunifu tu.
Basi
Unanipata vizuri? Kweli Pacome Zouzoua ni mbunifu, ana nani mwingine? Clement Mzize game ilimkataa mapema sana. Nilikuwa naona baada ya kumtoa Clement angeingia Chama. Kama Simba alikuwa na uwezo wa kucheza winga, hata Yanga angecheza kwa ubora mkubwa sana. Walipata vizuri. Ikangalombo Yesu ameingia, lakini bado hakuwa na impact positive moja kwa moja, kwamba uone mchezaji ameingia anakuja kuleta mabadiliko, si ndio? Kosi muda mwingi alikuwa anakaa nyuma na kuishambulia Young Africans kwa mashambulizi ya kushtukiza. Unaye nani mwenye kuleta ubunifu kwenye eneo la ushambuliaji, kuwafanya Kosi wafanye makosa, ambapo leo wamekuja kupunguza makosa. Unanipata vizuri? Kwa hiyo katika hiki ambacho Yanga amekipata kwa leo, kocha wa Yanga amewadhulumu wanachama na washabiki wa Yanga leo hii.
amewadhulumu.
Amewadhulumu. Yanga haikudeserve kushinda ushindi mwembamba leo. Utabisha kwa ushabiki kwa sababu hujui mpira. Ila chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania. Unabisha njoo kwenye mic.
Kwamba kile unataka useme kwamba Chama pengine anastahili muda zaidi Yanga zaidi ya hicho kinachotokea hivi sasa.
Sawa,
Hapana, Chama hajaenda Young Africans kujifunza. Unanipata vizuri? Chama ameenda Young Africans yuko full package. Sisemi kumpigia debe kwamba acheze dakika zote, lakini namna ambavyo game unavyoiona, mimi sikuona haja ya Chama kucheza dakika 2 kwenye game ya leo. Ndio maana nasema Hamdi yeye ni kocha, ila leo amewadhulumu wana Yanga.
kwa kutomwanzisha Chama, kumpa nafasi ya kucheza muda mrefu.
Yaani kutompa game time kwa sababu Young Africans walimiss creativity tu kwenye finishing. Unanipata vizuri? Yaani mpaka unaona wana Yanga wanaimba hadi kuona washabiki wanaimba mchezaji fulani, maana yake benchi limefeli kwenye game husika.
Sawa, baada ya mchezo huo ana kibarua dhidi ya Kamikati Azam FC ambao ametoka kujeruhiwa dhidi ya Singida Black Stars.
Yeah.
Tunakwenda kuitazama game namna gani?
Of course Azam imekuwa na mechi ngumu sana inapokutana na Young Africans, ni ukweli usiopingika. Lakini kwenye mechi za kawaida Azam inakuwa kama stuli ya mwenge, katikati kuna shimo.
Stuli
Ya mwenge katikati kuna shimo. Sasa Azam FC wana kila sababu ya kuweza kuiheshimu Young Africans. Ukweli usiopingika, walifunga kwenye mechi iliyopita, lakini naona kabisa kwamba ni mechi ambayo kwa Azam itakuwa ngumu. Sitegemei kuona kwamba Young Africans itafungwa mara mbili. Licha kuwa Yanga na wao hawataki kuingia na matokeo mfukoni. Wakienda kichwa kichwa Azam kwa namna ambavyo yalivyo. Kumbuka Azam ni timu ambayo haitaki ubingwa wa Tanzania. Ni timu ambayo imekuja kuzurura tu.
kuzurura.
Kuzurura tu. Wale Azam timu mbovu, bidhaa bora basi.
Anagombania nafasi ya tatu na Singida.
Ndio kweli usiopingika.
Lakini leo tumeshuhudia injury mbalimbali kwa wachezaji wa Yanga pia, Aucho akiwepo leo kapata injury na kuomba kutoka Kibabage.
Yeah.
Hiyo haiwezi kuelekea kwenye mlima mkubwa dhidi ya Kamikati.
Moja kati ya kitu ambacho mbali na mechi hiyo, katika kitu ambacho uongozi wa Yanga unatakiwa kukifanya kwa hivi sasa ni kumpata kiungo mbadala wa Dr. Khalid Aucho. Hao wengine wote mapambano ya utangulizi. Hawana ubora wa kumfikia Aucho. Amini ninachokwambia. Unakuja kuona Aucho kutoka, timu inakosa utulivu katika eneo zima la midfielders. Aucho anatumia mguu mmoja kwa asilimia kubwa, lakini ana ubora mkubwa sana wa kuachia pasi kwa wakati. Mudathiri ni mchezaji mzuri, lakini changamoto yake ni kuachia pasi kwa wakati. Unanipata vizuri? Na iende kwa nani? Sawa? Yaani ni wachezaji ambao wana harakati nyingi kuliko mipango mikakati ya maana, pamoja na Dr. Khalid Aucho. Ila utaona ubora wao kama Dr. Khalid Aucho yuko kiwanjani kwa asilimia kubwa, lakini kimsingi unaona kabisa wana changamoto. Sawa, Duke Abuya pamoja na Mudathiri Yahya ni wachezaji ambao wana changamoto katika eneo zima la kiungo. Hivyo basi Young Africans wana kila sababu ya kuweza kupata kiungo namba 8. We bisha, ila kiungo namba 8, kiungo namba 6 mwingine. Ukimtazama Dokta, yes, yani mwili unataka akili haitaki. Sawa? Lakini ubora aliokuwa nao hakuna kiungo ambaye anaweza kumfikia pale Young Africans. Na ndio maana akitokea unaona kabisa kuna pengo.